Inadaiwa mwendo wa saa 2 za asubuhi wanafunzi wa shule ya msingi ya Swell Conservation walipokuwa wakiomba kwenye gwaride, wanafunzi zaidi ya 11 walianguka ghafla na kuanza kujigaragaza ardhini kama nyoka.
Na mwenzetu mmoja, before tuanze kuimba, ilikuwa siku ya prayer. Before tuanze kuimba, mmoja wetu akaanguka, akashikwa, anaitwa Njiru. Alipoanguka na wenye walikuwa wamemshika wasichana wenzake pia wakaanguka wote tu. So tujui shida nini, na tulikuwa tunaomba, tulikuwa kwa maombi.
Hata baada ya kuwaita makasisi ili kuombea, maji yalizidi unga, ambapo baadhi yao walizidiwa na kujiumiza kwa kujikwaruza, hali iliyosababishwa wapelekwe hospitalini.
Piga macho pale nikasema, kuangalia huyo anajisokota kama nyoka. Umeona? Anajisokota kama nyoka kabisa na kupiga nduru. Nikakimbia pale nikasema wacha tuombee mtoto. Tumeomba lakini anafinywa. Kidogo bado nasema wacha nikimbie kwa ule nyuma. Kukimbia kwenda kwa ule nyuma, nikapata sasa ule nyuma ndio mbaya kabisa. Na hali yake imeendelea kuwa mbaya kabisa.
Mtoto hospitali, tangu lini hospitali pepe katibiwa hospitali huko? Huko wameenda kuumiza watoto mashindano. Pepo hakuna siku inadunga shindano.
Wakazi wenye hamaki walidai kuwa hiyo si mara ya kwanza kwa tukio kama hilo kushuhudiwa katika shule hiyo, na kuwanyoshea kidole cha lawama baadhi ya wafadhili ambao huandaa maombi ya mara kwa mara kwenye shule hiyo.
Nikasikia kuna pasta alikuja akaomba na watoto pasta wawili na wakaanza watu kusimia. Kupeleleza nikasikia ati hawa ndio sponsor wa shule. Sasa mimi tungeomba sisi wazazi afadhali tukose sponsor, kwa sababu kama sponsor ndio wataleta mapasta kama hawa, afadhali sisi tutumike na serikali.
Ningependa kutoa mwito kwa shule zote ya kwamba kitu kama hiki kikitokea watu watulie, walimu wachukue hatua haraka ya kusaidia watoto, na wazazi watulie wakati kitu kama hiki kitokea.
Ilibidi chifu eneo hilo kuingilia kati na kuwatuliza wazazi hao ambao walitaka kuwaondoa watoto wao kutoka shuleni humo, wakisema kuwa shule hiyo imevamiwa na mapepo wabaya. George Njoroge, K24, Trans Nzoia.